Maafisa wa polisi katika eneo la Kakamega Kusini wanamsaka mwanamume mmoja anayedaiwa kumchoma mwanawe wa kiume wa miaka 11 katika kijiji cha Mukangu, kata ya Makhokho, kaunti ya Kakamega. Inasemekana kwamba mwanamume huyo alimchoma mtoto huyo miguuni na mgongoni kwa ukuni wa moto, akidai kwamba alikuwa akimwadhibu kwa kosa la kurandaranda na wenzake. Mwanaharakati wa haki za binadamu Aggrey Majimbo amekashifu vikali tukio hilo na kuitaka idara husika ya usalama kumchukulia hatua kali mshukiwa.
Hii kijiji yangu ya Mukangu tutakuwa wabaya zaidi, hata wenye kutengeneza pombe haramu, mimi nitajulisha wakubwa wangu, tutamwaga hiyo kama vile tunafanyaga kila siku.
Wenye wako saa hii tutunze watoto wetu na tusitumie corporal punishment, kwa sababu hata serikali yenyewe haitaki corporal punishment kwa watoto. Na huyu mwenye amefanya hii kitendo, tukitoka hapa hivi naenda pale kwa police station, naandika statement, P3 chazwe, and if possible, not if possible, huyu mtu lazima nitashika na ili awe mfano kwa watu wengine.
Wazazi mshughulikie watoto wenu. Ukiacha watoto wa mangamange kutembea huko na huko, mambo ya rape cases, defilement, assaults zimezidi, na hata wengine wanaiba watoto wanaenda kufanyia mila zao. Hatutaki muachilie watoto, ni jukumu lenu kama wazazi mchunge watoto mpaka wakati corona itaisha.